Tuangazie ile taarifa ambayo nilikuwa nakujuza kwamba nitaungana na wakili Danstan Omari atujuze mengi tu kuhusiana na kubanduliwa mamlakani kwa gavana Kawira Mwangaza. Omari, natumai kwamba siku yako iko sawa kabisa. Hebu tufahamishe, kwani hapo jana tuliona kwamba mahakama ya rufaa ya Meru ilikosa kusimamisha upigaji kura wa kumbandua Mwangaza, ikisema kwamba itatoa uamuzi wake Ijumaa. Danstan, tufahamishe tu mnapanga kuchukua hatua gani zaidi za kusubiri mahakama?
Yes.
Mnapanga kuchukua hatua gani Bwana Danstan Omari kwa kusimamisha upigaji kura huu?
Asante kwa watazamaji wa NTV Live. Jambo la kwanza ni kwamba yale yaliyofanyika yalifanyika nje ya sheria.
Naam.
Tunatarajia kwenda kotini kwa masuala matatu. Jambo la kwanza, kipengele cha 90 cha Standing Orders cha bunge la Meru kinasema kwamba iwapo kuna jambo lolote ambalo liko mahakamani, basi bunge halitasikiza mswada wowote mpaka hilo jambo limetatuliwa. Kuna zaidi ya makesi karibu 7 ambayo yako mahakamani. Kwa hivyo tuliraise ile ambayo inaitwa PO, lakini spika hakuweza kuamua, hakuweza kujibu. Walijaribu wawezavyo kupuuza sheria. Jambo la kwanza. Jambo la pili tunataka kuelekea mahakamani ni kwamba ile public participation iliyofanyika, ile fomu ambayo watu walijaza wale raia ilikuwa imeandikwa Faith Kawira.
La pili.
Ule governor haitwi Faith Kawira. Kwa hivyo yale majibu wananchi walipeana ni juu ya mtu ambaye kidogo siye gavana. Kama wewe, kama mimi naitwa Danstan Omari, iwapo watu wanaulizwa maswala juu yangu kisha wakapewa jina Danstan Onyonka, basi watakuwa wanajibu maswala juu ya mtu tofauti. Hilo ni swala la pili ambalo tunatarajia kulifuatilia. Swala la tatu ni kwamba maswala yaliyoibuka pale yalikuwamo katika ile impeachment ya kwanza, ambapo ile impeachment ya kwanza Senate iliweza kumwacquit. Kwa hivyo kisheria mtu akishaachiliwa na mahakama ama Senate hawezi rudishwa tena, ile ni double jeopardy ambayo iko pale. Kwa hivyo tunatarajia kwenda mahakamani, na iwapo tena kuna njia ya kisiasa ya mwisho ambayo tunataka kuifanya ni kwamba tumemshauri gavana aweze kuokota signature ili kama yule ambaye ni Kivutha Kibwana kule Makueni, lile bunge la Meru liweze kuvunjwa, kila mtu aende nyumbani, wabunge wa lile the county assembly pamoja na gavana na wafanyikazi wote waende nyumbani.
Naam. Naam, Bwana Danstan, shikilia tu hapo, lakini tunafahamu fika kwamba ni mara ya pili sasa ambapo tunaona kwamba Mwangaza anapigiwa kura ya kubanduliwa na madiwani wake kwa matumizi mabaya ya afisi. Danstan, labda utujuze tu, shida ni mteja wako ama kuna mengi mengine ya sirini ambayo hatuyafahamu?
Ule ni mwanamke wa peke yake ambaye alishinda kile kiti kwa independent ticket. Wale ambao ni mababe wengi wamekuwa mawaziri aliowabwaga sasa wanatamani kurudi na kupata ile nyadhifa. Kwa hivyo ule ana umaarufu mkubwa katika watu, lakini hana umaarufu mkubwa pale ndani.
Kwa hivyo
Katika lile bunge hakuna MCA hata mmoja ambaye ni independent candidate. Wale MCA wote ni wa UDA, ni wa BAS na party zingine. Tatu, ukijua kwamba
tukimalizia
kura za UDA zinakaribia, na mama alikuwa amesema kwamba yeye ako tayari kufanya kazi na Rais William Ruto. Kwa hivyo wale ambao walikuwa UDA ndio wameweza sasa kupanga njama kumzuia asiweze kuingia na kufanya kazi na Rais William Ruto na chama cha UDA.
Naam. Hayo ni madai yako. Asante sana Bwana Danstan Omari, huyo ni wakili wake Kawira Mwangaza. Na mtazamaji hapo amegusia kwamba mambo ni matatu kulingana na yeye. Akasema kwamba hii kesi bado ipo, bado mapambano, watazidi kupambana hadi pale ambapo mteja wao wataona kwamba amepata haki kulingana na wao.